Uporoto na Mulowo. Netball tuelekee uwanjani. Uporoto na Mulowo. Mulowo. Twendeni uwanjani Uporoto. Wanaondoka kule kabisa, anatoa goli beki yule. Anachukua, anamwambia tulia hapa wewe. Anaondoka, anaenda, anapiga chenga, anamwambia imetoka hiyo, rusha kule. Piga chenga. Anaondoka, amekataa kabisa ile. Anachukua rusha kule. Anachukua, amekataa kabisa pale. Ah! Asante sana. Anaondoka ile, anaondoka, anachukua. Anaondoka.
Yaani wewe ndio wakufanya hesabu huko barabarani? Na peni nimekupa.
Hawa wanakutana mara tatu, afu mara pili wameshinda, mara tatu mara mbili wameenda penalty. Hawa ni ya pili. Alafu mara ya kwanza walienda penalty. Nazungumzia kwanza kwenye hatua zile za mtoano.
Kwa jina naitwa Emmanuel Juma Lugonda, natokea dekania ya Uwanda. Nina furaha kubwa kuingia kwenye fainali na kupata matokeo ushindi wa tatu. Ninayo furaha sana. Yangu ni hayo.
Asante sana. Oya, kwa majina naitwa Robert Schula, ndiye kuongoza msafara, ukipenda niite kosha, kutokea dekania ya Uwanda parokia Kamsamba. Napongeza vijana wangu kupigana kwa hali na mali. Namshukuru Mwenyezi Mungu kutupatia ushindi wa leo, angalau ushindi wa tatu. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Ishara sana, ishara sana. Asante. Oya jamani, we ima, godisho. Vibe hapa maana kuna kamera hapa mzee.
Kwa majina naitwa Ribetus Saidi Mtila, kaka Msamba, kanda ya Uwanda.
Mahojiano.
Namshukuru Mungu kwa kutupatia ushindi huu, ushindi wa namba 3. Tunaamini ushindi ujao Mungu atatupa zaidi. Asante sana.
Oa.
Hapo.
Kwa majina naitwa Aaron Edi Mbisimfukwe. Kwa majina naitwa Aaron Edi Mbisimfukwe, natokea kanda ya Uwanda. Tunashukuru kwa mashindano haya, tunashukuru sana kwa maandalizi haya sisi kama vijana, kwa sababu tulikuwa tumekaa tunakaa tu mitaani hatuna cha kufanya. Kwa nashukuru sana, namshukuru sana Baba Askofu kwa kutuandalia mashindano kama haya. Asante.
Weka hapa. Wapi mwalimu Kashasha, unasemaje hilo kuhusiana na huo faulo ya golikipa amedaka nje ya?
Pengine michoro ya uwanja inaputika putika kwa sababu uwanja wetu hauna ubora sana, ila una ubora wa kukidhi tu mashindano ya muda mfupi. Kwa maana michoro ile inaputika putika na kipa kujua kwamba yupo nje ya boksi pale, kwa amefanya mistake ambayo pengine hakushindwa kufanyia utatuzi kabla ya hapo.
Sante mwalimu Kashasha, inakuwa ni faulo refari ameweka.
Ni mpira mkali pale umetenga wa Uwanda kuelekeza lango la Rungwe. Ni eneo baya sana.
Uwanda wamepata faulo kuelekeza Rungwe. Refari anawaambia tulieni hapa, mimi ndio nawahesabia hatua, simameni hapa, kaeni hapa, msinijanjike. Golikipa anapanga safu yake pale. Rungwe nao wako zaidi kabisa, wameweka ukuta wa kutosha.
Ni mitaa mizuri sana kwa Benzema anapiga pale.
Piga kule, anakosa goli. Mwalimu Kashasha, unasemaje hilo?
Ni umakini wa mpigaji. Angekuwa mpigaji mzuri aliyelenga, pengine angepata goli. Ilikuwa sehemu nzuri sana kwa sababu amepiga lakini hakupata kugusa mchezaji ambaye alikuwa kama walinzi pale mbele yake. Kwa ni umakini tu wa mchezaji. Angekuwa vizuri angefunga pengine goli.
Asante mwalimu Kashasha. Hata golikipa wa Rungwe alikuwa imara kabisa, alifuata ile. Mpira unakuwa ni wa kurushwa ule, wa kuanzisha golikipa, eti wa kurushwa tena. Golikipa anaitwa Ea Manula kutoka Rungwe, anasema nyie ampiti kirahisi rahisi. Anapiga juu kule golikipa, anaanza kule golikipa, anapiga juu, anapiga juu kule. Wanachukua vijana wake, wamekuwa kushika, amesema umenawa babu, tulia hapa, muda wa kula bado, umenawa uwanjani. Wanaanza Uwanda, Uwanda wanaanza mpira wao wa faulo. Mchezaji wa Rungwe apiga juu kule, juu kule Uwanda, piga kule juu, anakataa beki ile, piga kwa kichwa pale Uwanda, taka kushika Uwanda, wanaondoka Uwanda, wanaenda Uwanda, anakataa Uwanda, wanaenda Rungwe, anasema tupo vizuri, wanachukua Uwanda, inakuwa ni faulo ile. Refari anasema na waona ipasavyo ujanja ujanja wenu, piga juu kule Rungwe. Wanaondoka Rungwe, anapiga kichwa kule kutoka kwa Uwanda, inakuwa ni ya kurusha. Rungwe anapata faida ya kurusha. Rusha juu kule, wanapata faulo. Mwalimu Kashasha, unasemaje faulo hiyo?
Sio sehemu nzuri sana kwa sababu ni mbali Ukiangalia mita ile bado mbali kidogo, lakini anatakiwa ajaze mpira ndani ili kashikashi ile kupata wachezaji wakiwa ndani. Naona upepo unakuwa mkali, unawasumbua sana Rungwe muda huu.
Piga juu kule Rungwe kule, golikipa anaichukua ile kabisa vizuri. Anasema hii ni chakula kwangu. Golikipa anaitwa Beno David Kakola. Kwenda kule Rungwe. Rungwe anaondoka na kuchukua golikipa ya Manula. Anasema mnipiti kabisa. Wakati huo netball Upoloto na Murowo. Upoloto na Murowo mnahitajika uwanja wa netball.
Nasema tutakuwa
Tuangalie kipindi kimoja tukienda kule tunafanya hesabu.
Kwa majina naitwa Emmanuel Lwanji kutoka kata ya Uwanda. Tunapenda sana haya mashindano aliyoandaa baba Mheshimiwa Gervas Nyaisonga. Tunapenda kwa vijana, tunaomba azidi kuhamasisha haya mashindano yazidi kuwepo kila baada ya mwaka, kwa sababu hizi ni fursa kwa vijana. Hizi ni changamoto tunapata, anaweza akaibua vipaji vyetu kama sisi wachezaji. Amina.
Tunaomba sana tukumbuke na uwanja atafute mzuri, huu uwanja ni mbaya. Huu uwanja kama tunapiga kwenye majaruba. Jamani tunaomba msaada huko juu huko, mtusaidie.
Vipaji havionekani.
Namshukuru Mungu tumemaliza michezo salama.
Watukumbuke na sisi.
Na heri kumshukuru tu Mungu, asanteni.
Watukumbuke.
Wang'onda anarushaga kwenye status kitoto
Wewe toa uzi kwenye kamera, toa uzi. Wewe ni kauzi hapo. Subiri, subiri, subiri. Shida hamna picha za kumbukumbu hata moja. Yule jirani wake si ametolewa. Ni Warungu wa kwetu. Mfuko wa goli mdogo ameshangilia, yaani nimevai.